Nao baadhi ya viongozi wa muungano wa Azimio wameikosoa serikali kwa kuendelea na mpango wake wa kupeleka maafisa wa polisi nchini Haiti licha ya agizo la mahakama la kusitisha shughuli hiyo. Viongozi hao wakiongozwa na kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka wamesema serikali inaweza kushtakiwa kwa kuidharau mahakama.
Viongozi wa muungano wa Azimio sasa wanasema serikali itawajibika pekee katika hatima ya maafisa wa polisi watakaopelekwa kudumisha usalama nchini Haiti. Wakizungumza jijini Nairobi, viongozi hao wanasema kwamba kushinikiza kuendelea kwa mpango huo licha ya maagizo ya mahakama, serikali inaweza kuchukuliwa kuwa imepuuza amri ya mahakama.
First of all, there must be a bilateral arrangement with an authority in Haiti able to sign, because there's a prime minister who flew in here, he never flew back. And that's when some documents were signed. There must be an authority able to sign bilateral agreements.
In sending our children to Haiti is unconstitutional, it is illegal, and we stand opposed to it.
Kanisa likaunga mkono wito wa viongozi hao.
Tukituma askari wetu kwenda kulinda nje ya Haiti na kuwapatia hawa amani, kama sisi kuna sehemu zetu ambazo hazina amani. Tunaomba ya kwamba tunapofanya hiyo basi tuhakikishe nyumbani ni salama, ndio tukue mfano mzuri hata kimataifa.
Haya yakijiri, viongozi wa Azimio vilevile wamekosoa ziara ya hivi majuzi ya Rais William Ruto nchini Marekani, huku kukiwa na hisia mseto miongoni mwa Wakenya kuhusu gharama ya ziara hiyo ya kiserikali.
These are some of the things that we expect leaders to speak openly and be truthful about this thing. And then do let Kenyans then judge which is cheaper. But it is good that President Ruto has responded to that concern by Kenyans. And because he has, then let all the facts be laid bare.
You pay 200 million shillings to fly out. Unatoa chakula kwa watoto hawa ambao hawana hata wazazi wengine, wengine ni wa single parents, na unatumia zile pesa kupanda ndege.
Hata hivyo, wajumbe ambao ni washirika wa serikali wametetea vikali ziara hiyo ya Marekani.
The trip has brought a lot of goodies for this country. Let us be honest. It's good to critique. It's good to have opposition in government so that the government of the day is put to check. But the truth must always be said. Imagine of dualling of Mombasa Nairobi highway. That thing itself has immense impact on the economy of this country.
Nikiripotia Darubini Wikendi, naitwa Gladys Mungai.